Heka heka za kufunguliwa kwa kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji cha EACLC Ubungo jijini Dar es Salaam zimeendelea kushika kasi ikiwa zimebaki siku chache tu ili kituo hicho kitakachokuwa kiungo muhimu kwa wafanyabiashara wa Afrika Mashariki kifunguliwe rasmi. Wamesema hii sio shopping mall bali ni kituo kikubwa cha kipekee cha kibiashara na usafirishaji Afrika Mashariki kilichojengwa na mwekezaji raia wa China ambaye alichukua muundo wa ujenzi wa vituo vingine maarufu vya nchini China. Katika heka heka za kukaribia kufunguliwa kwa kituo hiki kitakachokuwa na maduka yasiyopungua 2,000 huku maegesho ya magari ikiweza kuchukua magari zaidi ya 1,000 kwa wakati mmoja, uongozi wa EACLC umesema kuwa hadi leo tayari mabenki 8 yameshajichagulia maeneo yao ndani ya kituo hicho ili kutoa huduma za kibenki kwa ukaribu zaidi kwa wateja mbalimbali, ambapo mabenki hayo ni pamoja na NMB, NBC, TCB, Exim Bank, Equity, Stanbic, Azania na BPZ. Vile vile Watanzania mbalimbali ambao walishalipia fremu katika eneo hilo wameanza kukabidhiwa funguo za maduka yao, lakini pia uongozi wa kituo hiki umeendelea kuwakaribisha wafanyabiashara mbalimbali. Hii ni update kutoka ABT Media na mimi ni Irene Nziku.